Mama Siti, na hakika akaunti yake ya benki sisemei, lakini hawezi kuwa tajiri. Hana njaa kwa sababu serikali inamhudumia. Mzee Mwinyi kasomesha watoto wake, mmoja Mungu kamjalia kafika mpaka urais, anafanya vizuri sana Zanzibar. Hana utajiri, hana chochote, lakini wakati wa zama zake tuliaminishwa ni tajiri mkubwa. Kule Zanzibar kulikuwa rais anaitwa Dr. Salmini, yu hai, yupo mzee wetu. Nakumbuka miaka ile zinaanza boti za butterfly zilikuja zile za mwendo kasi. Nakumbuka tulienda kwa siku moja Zanzibar ndani ya boti. Hii ya rais ndio maana umeona hapa tukaguliwi sana. Hii ya boti hizi za Rais Salmini, uongo mtupu. Zile boti baadaye si zikawaje wakakimbia wale mambo ya kodi kodi, eti ya Salmini. Kila jengo la Salmini, la mtoto wa Salmini loamini, wakati ule baba yake rais Zanzibar. Amini alifanya biashara vyake, maskini alitafutia riziki, lakini alipewa utajiri asiokuwa nao, kisa familia ya rais. Na kutajieni hivi kwa sababu ya data, yaani mjue na nyinyi hamjui, mlikuwa wadogo, wengine hamjazaliwa. Akaja mzee wetu Mkapa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu, alianza na sera ya ubinafsishaji wakati wa Mwinyi. Mkapa ndio akaisimamia binafsisha viwanda, yale mataasisi ya umma yakaanza kuingia ubia ya serikali, mengine yakauzwa, makampuni, viwanda, mashamba. Basi wallahi tena wakati mimi na akili nishamaliza mpaka elevo ya Mkapa hicho kiwanda. Sigara ilibinafsishwa ya Mkapa, ile TBL. Wanasema unajua Mkapa anahisa asilimia 40, asilimia 60. Lamada imeisha hoteli hapa Lamada inajengwa inakamilika ya mama Anna Mkapa hiyo, ya mama Anna Mkapa hiyo. Ni sijui kama mlikuwa bado wadogo. Wallahi nakwambia. Mkapa kafa na nini? Sio lofa, kufa lofa, lakini ndio tajiri aliokuwa tunahadithia, tunaongopeana. Huo ndio utajiri tuliokuwa tunaongopeana. Mama Ana yule pale na nini? Mimi mwenyewe amenitumia barua bana, taasisi yake ile. Kuna jambo na mimi nika contribute. Angekuwa tajiri angenitafuta lofa kama mimi Haji Manara. Taasisi yake. Wanajenga ile Sheraton ilikuwa imeanza kujengwa wakati ule. Sasa hivi mnaita Serena, huko nyuma sikuwa na majina, nadhani Sheraton ndio ilikuwa jina la mwanzo. Ya Mkapa hiyo. Ya Mkapa hiyo. Na sisi tukawa tunadanganya Mkapa hilo hoteli ya rais, uongo mtupu. Akaja rais wetu wa awamu ya 4, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Nyie wote mlikuwa tayari mnajua baya na zuri. Vitu vingapi vilikuwa petrol station wakati ule zimeibuka ya Ridhiwani. Wakati siku moja nilikuwa na Ridhiwani na safiri kwenda kuangalia mambo ya mpira mpira haya. Piga na simu watu zetu Mtwara, sio game gani ya Yanga sio ilikuwa. Wakati mimi sianza hata ofisa habari. Kaondoka kimya kimya mpaka airport, tukachukua ndege mpaka Mtwara. Kashuka pale tukachukua taxi. Mimi nimekaa mbele, aliyekuwa Prince kakasitia nyuma, dereva taxi hao. Sasa tukalikuta jengo, sitaki kulitaja leo. Ilikuwa linajengwa, construction inaendelea, hoteli kubwa Mtwara. Nadhani wote mnaijua. Wafika pale, yule dereva taxi atuambia, kama Mtwara inakucha bwana. Mimi hoteli ya mtoto wa Kikwete hiyo Ridhiwani. Yeye hamjui Ridhiwani, niko naye kwenye gari. Hoteli ya mtoto wa Kikwete hiyo Ridhiwani. Sio wote mnaenda tukabuna. Ya mtoto wa Kikwete, anakujaga mwenyewe hapo kuisimamia siku kucha. Wakati Ridhiwani anaenda Mtwara kama miaka 4. Lakini dereva taxi anatuambia sie kwamba ile hoteli ya mtoto wa Kikwete. Tukaenda tukafika tulipofikia, akatoa shuka Ridhiwani akaba akamtolea kitambulisho chake. Mie ndo Ridhiwani Kikwete. Yule mtoto akatetemeka. Kwani sasa unaniongopea jambo la uongo? Ridhiwani unajua mpole, muungwana. Kwa nini unaniongopea? Kwa unanizushia? Hii hoteli mimi najuaje sija Mtwara miaka 4? Lakini ilikuwa ndio kila kitu ya Ridhiwani hiyo. Petrol station ilijengwa mpya.
Hapa mitaa ya Bamaga wakati najengwa Rizwani, Sheikh, Rizwani ana nini? Ridhiwani ana nini? Leo alipewa kila mali, kila mali alipewa yeye nchi. Nyie mlikuwa tayari wote mna akili. Magufuli ameingia, Mwenyezi Mungu amrahamu. Mmesahau nyie? Mpaka ATC wakati ule alipoagiza zinunuliwe ndege, ikasemekana ATC ni ya Magufuli, anahisa 50%. Mtoto wake kenda kajipambania mwenyewe, anagombea ubunge na inshallah atashinda. Ana nini Magufuli? Kaiboresha hifadhi ya Chato, tukaambiwa hii hifadhi yake binafsi ya familia yake. Ndio maana anawatisha kwa biashara ile ajimbikizilie mali. Sio miaka hii wote mnajua baya na zuri. Leo kaingia Samia, rais wetu, mama yetu, kila kitu cha Abduli. Kila hao ndio Watanzania. Hao ndugu zangu wanahabari ndio Watanzania. Ndio maana nimeanza kuwapa historia toka ya marehemu baba wa taifa. Aliambiwa tajiri pesa zake zinafichwa na Amir Jamal Geneva na kwenye mabenki makubwa ya Zurich. Mzee Mwinyi hali kadhalika, Mzee Mkapa hali kadhalika, Mzee Kikwete hali kadhalika, Mzee Magufuli hali kadhalika. Na leo mama yetu naye anapata mtihani ule ule wa roho za kutu za baadhi ya Watanzania wenzetu. Haikuanza leo. Leo nimewapa historia hii, mliokuwa wadogo hamjazaliwa mjue hao ndio baadhi ya watu. Abdul ana gari, wanaongopa, ana Bugatti ya dola milioni 40. Kuna gari ya dola milioni 40. Na watu wana comment. Na wakishaona comment zinazowapinga wana block, wanafuta message. Zinaonekana comment safi tu ili ipatikane picha Mama Samia hapendwi. Pendwi. Watalia watu. Baada ya tarehe 29 wanaandika yale. Wanasema oh, tutaandamana. Shekhe, walisema wakati wa Magufuli alitoka mtu. Hii nchi ina dola. Vijana msifadhaishwe wala kuadaishwa wala kuingizwa mkenge. Hatoki mtu tarehe 29 kwenda kuandamana. Hii nchi ina utawala ujue. Yaani siku ya uchaguzi asidanganyike mtu. Walisema wakati wa utawala wa Magufuli wataandamana kutoka hata mtu mmoja nje. Sasa wakati wa uchaguzi mkuu ndio itakuwa kabisa. Naijua mimi yani mimi siko kwenye serikali, siko kwenye dola, lakini najua mifumo ya nchi yetu, mifumo ya dola zinavyofanya kazi. Hawezi kuharibikiwa sababu ya pressure ya mitandaoni ya watu wachache. Haandamani mtu. Hata huyu mmoja hatoki. Wao nje kutwa kutukana, kutwa kumdhalilisha. Baadhi ya watu nao wajinga, unatukana mzazi, mama aliyefanya jitihada za kupata hiyo haki, fursa ya kidemokrasia ya kukosoa. Leo mnamtukana, leo mnamtukana. Ndugu zangu, hii nchi yetu sote, hii nchi yetu sote, ni bora tubaki wachache tutakaosema mema na kumtetea, kwa sababu hawezi kujitetea kila siku Mama Samia au Abdul apitani, bwana ile Bugatti sio yangu, hata takiwa seme. Na hata ingetokea kweli kama anayo dhambi, yaani mnataka baadaye mcheke mama yake alikuwa rais yule, angalia angalia, anaomba, ndio mnavyotaka eh? Atembelee bodaboda eh? Muone baba na bodaboda yule mtoto wa rais, ndio sawa hivi. Au atembelee crown ya milioni 14. Nyie mngekubali mama zenu angekuwa marais, baba zenu angekuwa marais, mtembelee crown? Sisemi kwamba watu waibe au wajilimbikizie mali, lakini status, mtoto wa rais yani awe lofa ndo raha. Yani baadhi ya watu wanataka nchi nzima tuwe maskini kama Haji Manara, haiwezekani. Ndio maana wakati mwingine wanaanza kuona wakiambiwa tufanye kazi, wanaasa kimletee hiyo, lakini haiwezekani. Mungu amepanga daraja.
Angetaka watu wote Mungu tuwe level moja ya uchumi, angefanya. Wote tungekuwa sawa. Hata wakati wa Nabiullah Musa, Nabiullah Suleiman, Suleiman alikuwa tajiri mkubwa. Kwa nini hakutaka watu wote wa jamii ile wote wawe sawa? Lakini alitenganisha. Si dhambi mtu kuwa tajiri, kama haibi si dhambi. Hawana ushahidi, wanatoa tu, wanapiga vipicha Bugatti hizo za mheshimiwa za mtoto wa rais, gari hii ya uongo mtupu. Ndugu zangu, hayakuanza leo. Huko nyuma walikuwa wanaposti majengo ya kila aina. Rizwani, maskini ya Mungu, Rizwani ana hela gani? Juzi ananialika mkutano wake, ananiambia na wewe utanichangia nini kwenye t-shirt? Hivi tajiri anaweza akataka hela t-shirt kwangu kwa rofa kama mie nimchangie? Bakhresa mtoto wake anaweza akaniomba mimi, Yusuf rafiki yangu hajawahi kuniomba hata siku moja. Sasa mimi navuta kwake. Ghalibu anaweza akachukua hela kwangu. Sasa navuta kwake. Kwa sababu ni matajiri wafanya biashara. Rizwani maskini ya Mungu yupo tu, ana sio lofa, lazima niweke clear. Hawezi kuwa lofa. Na wala kuna mimi nichangie fulana sio kwa maana uhitaji sana. Lakini mimi ni ndugu yake nitamchangia takachojaliwa. Kwenye makampeni tunachangiana, bwana nisaidie na mimi fulana zangu, niletee maji, ni vitu vya kawaida. Lakini sio wote nyinyi mlikuwepo. Nyie mshaonyesha petrol station ngapi za Rizwani?